Wanaosema usingizi malazi, ni kweli nimekubali.
Maisha ni kama safari, na kwenye safari hiyo unaweza kukutana na mito, mabonde, milima na hata misitu mikubwa yenye wanyama wakali. Maisha yangu ni safari iliyobeba ndoto kubwa ya maisha yangu, na katika maisha hakuna ndoto isiyokuwa na gharama, na gharama ya ndoto yangu ni familia yangu. Familia ni nguzo imara inayosimamiwa na wazazi wawili, yaani baba pamoja na mama. Huwa najihisi mpweke kwa kuona nguzo imara ya familia yangu imetoweka kwa kuwapoteza wasimamizi imara, yaani baba yangu pamoja na mama yangu. Upweke wa kuitimiza safari ya ndoto yangu hurejea kuwa furaha kila ninapoiona sapoti ya kaka yangu pamoja na sapoti ya dada yangu. Natumai ipo siku nitakuja kutimiza ndoto yangu ya kuwa mchezaji mkubwa barani Afrika. Natumai ipo siku nitatimiza ndoto yangu ya kuwa mchezaji mkubwa barani Afrika kwa sababu ya sapoti ya dada yangu iliyoambatana na sapoti ya kaka yangu aitwaye Nene. Kaka Nene ni moja ya nguzo imara kwenye safari ya ndoto yangu kwa sababu amekuwa kifua mbele kwenye kila jambo linalonihusu na kwenye kila jambo linaloihusu familia yake, hasa kwenye ndoto yangu. Karibu katika stori hii, kipo kitu cha kujifunza. Naitwa Jordan.
Vipi familia?
Safi, shikamoo Nene.
Bibi kama kawa.
Safi tu.
Nielekeze hapo wenyewe vipi?
Hamna, mimi niko poa tu.
Vipi habari zako za futuboli mwanangu?
Kaka, mimi bado sijafanikiwa kupata timu kwa sababu kila timu naenda kufanya trial unakuta napita vizuri tu, lakini napofika kwenye ile swala kujaza zile fomu zao ananiambia nitoe hela, afu ukizingatia ndio hivyo changamoto, sina hata hela.
Ah. Hao wanataka rushwa mdogo wangu. Afu kama unavyojua rushwa ni adui wa taifa. Yaani ni kosa kwa mpokeaji na anayetoa. Kwa hiyo usije ukawapa hela yoyote. Hapo wenyewe cha kufanya nini ujue? Wewe usiwaze. Nusu naona hizi hapa harakati zangu mwenyewe unaona? Yaani mwanangu siku nikiliotea tu dua. Wewe hapo mimi nakupeleka Spain.
Spain kule wakina Lamine Yamal.
Huko huko. Yaani wewe hapo wewe mimi kuna wanangu kibao wenyewe washavuka Brazil sijui Spain, yani kawaida tu. Wapo mimi nakugonga visa, si unajua Spain huwezi ukapanda mabasi. Lazima ukwe mwewe uondoke. Kwa hiyo yani uhakika ni ndio kucheza La Liga. Huko ndo kwenye mpira duniani, sio hapa kibongo bongo mwanangu majungu kibao. Unaona utaua tu kipaji chako mimi nakwambia. Kwa hiyo tuliza kitenesi mdogo wangu. Wewe unajua mwenyewe kakako mimi kontawa yani ile ile yani. Kwa hiyo yani usitie unyonge, sio nakaa kinyonge, la si mimi hapa itakuwaje? Mimi nipo blaza yako Nene. Kwa hiyo ni ile time. Wewe achana nao wajinga wajinga.
Ila kaka Nene, mimi bado kuna changamoto moja ambayo inanitesa. Nilikuwa nakuomba uninunulie 6 ya kufanya mazoezi kwa sababu hata wale ninaoombaga viatu nao sasa hivi wanachoka. Kila siku nawaomba mimi, afu nikifanyaga mazoezi pia kwa vidole vinakuwa vinauma.
Wewe mwanga swala maana ujue kwa sababu Mpira wenyewe bila viatu, bila six, utakuwa utaua kiwango chako. Kwa hiyo yani wewe nipe wiki hizi six mnyama. Sio six za kimeusho, nakuletea six mnyama, yani ukivaa hivi wenyewe wakikuona wanasema huyo mdogo wake Nene six ya laki sio 200,000 ile. Oya, sio poa. Hamna unyonge. Sema sasa ndio hivyo, kanyaga tuondoke, ucheze kweli.
Kaka wewe mwenyewe si unajua, si umeona game ya juzi nilivyowakimbiza.
Piga tizi. Sawa, mimi ndo nataka kama vile nikipita tu huko mtaani, oya Nene mdogo wake kaka yake Jordani yule pale. Oya, sio poa, ni familia inakuwa konki. Wewe mwenyewe unaelewa mdogo wangu, hamna kutia unyonge. Bora baridi mwenyewe hapo mimi naingia zangu kati kwenye mitikasi.
Hapo.
Ngoma za mjengo yuko wapi?
Sijajua maana mwenyewe nimerudi mazoezi sio muda mrefu na sijamkuta nilivyorudi.
Sasa sikia, mwambie anakuzingatia misosi kwa sababu mimi namwachia madusko day ile hapo. Sio tena madusko hayo nataka naye unajua akasuke sijui nini. Misosi wewe unapiga tizi ujue.
Sawa, nitamwambia maana anaonekana hata hajaenda mbali, simu yake si hapa.
Ah, basi baridi. Mimi mwenyewe alichekecha kwenye mishe zangu mida.
Poa bro.
Zingatia basi kipengele hicho hapo.
Poa.
Good. Utapita mkono wa kulia kuelekea upande uliojitenga. Utaingia duka la muhindi aitwaye Singa Singa. Utachukua mzigo na kuondoka eneo hilo ndani ya dakika tu bila kupoteza muda. Utauleta maeneo ya Tabata Maji Chumvi na ndo makutano yetu rasmi kabisa.
Sawa bosi, nitafuata maagizo yako ulioniambia. Nimekuelewa bosi.
Nene wewe kaka nene, nene nene wewe, nene wewe yawe yawe ya nene we nene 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 kaka nene we nene we we nene kaka.
Oya mkubwa Nene, kazi vipi babu?
Poa, sikiliza mwanangu, mimi sinaga story hapa mtaani kama unavyojua, usio mwanangu. Tokea nimerudi zangu kati huko kati, au sio bwana? Mimi story sitaki kabisa. Wewe familia, hebu nipe habari kwa ufupi. Huko ulikotoka msiba au sherehe?
Salama upo kichizi tu.
Maelekezo vipi hapo?
Sikiliza Nene, nishachoka kukaa maskani, bi mkubwa wangu mizozo kibao, ila nikiwa na mizigo yechu tu.
Oya, mishe zangu utaziweza?
Eh?
Nimekuuliza au nisikii? Nimekwambia mishe zangu utaziweza?
Mimi naziweza tu mwanangu.
Sasa wewe katika maisha yako ushawahi kumuua mtu au kumkili?
Eh?
Nimekuuliza ushawahi kuua mtu katika maisha yako?
Kwani wewe Nene ushawahi kuua mwanangu?
Sikiza, mimi nishawahi kuua mtu, tena sio mmoja tu. Sio watu kibao. Ah, wewe lio vipi? Mimi nilijua tu. Kwa familia unazingua ujue. Wewe umetaka michakato na kupa michakato afu unanikimbia. Unaona familia jua mtu wa kazi. Kumbe mwenyewe mchumba tu. Ndio maana mimi sipendi misha na watu wa mtaani. Muoga muoga unaonekana kasi kumbe muoga tu. Ya ushaniharibia siku.
Nene wewe kaka nene, nene nene wewe, nene wewe yawe yawe ya nene we nene nene.
Wewe mtoto nini unataka kunitoa roho yangu jamani? Ah! Kulikoni?
Oya bi mkubwa sikiliza, huwezi amini leo nimekutana na Israeli mtoa roho live.
Israeli mtoa roho. Yaani hapa hasara tupu. Mimi na wewe kwanza kuliona jua nani? Mimi na umri huu sijawahi kumuona hata huyo jini makata. Ah, wewe Israeli mtoa roho yukoje?
Oya bi mkubwa sikia, mimi simuongelei jini wala shetani, namuongelea mtu kama sisi. Ila huyo mwamba hafai. Afu huyo mwamba mimi namkubali kinoma, afu anaua watu kama kuku. Kanihakikishia kwamba damu za watu kwake ni juisi, afu nyama kitafunio.
Nipeleke.
Sikiliza basi bi mkubwa. Oya bi mkubwa sikiliza. Huyo mtu mimi nilikuwa nasikiliza stori zake mtaani, afu leo ndo nimekutana naye live.
Yaani wewe mtoto akili zako kama za babako mzazi. Mibange unaovuta bila kula. Nitokee hapa kichwa box. Mimi nyumba nani kachukua nguo huko. Mimi nifue. Ah, hizi hasara kabisa. Wenzangu wanazaa, wazazi wenzangu wanazaa watoto wazuri na eh.
Binti, nakuomba dakika moja tu.
Hivi unamjua kakaangu? Shauri yako unajipendekeza tu. Nakuhurumia sana.
Hebu sikiliza kwanza basi mrembo. Acha na kaka yako. Niko mtaa huu mtaa. Mkali wa hizi show. Huyo kaka yako zima. Msikize Jimaster usafishe nyota.
Kwa hiyo ndo Kontawa. Yaani champion. Haya, niambie haraka haraka kabla kamera hazijakunasa.
Mishemishe za kiredio.
Sikiliza mrembo. Mimi nilitoka South juzi tu. Kule alinipa namba 26, yani 26. Hakuna mtu anabisha hapo.
Haya 26. Kakaangu mimi namba yake haigawanyiki. Yaani ni tasa. Jela yeye kwake ni disco. Niambie ulichonitia. Ui, umeisha. Shiladu huyo.
Dada.
Mishemishe za kiredio, kupeleka taarifa, kurudisha taarifa. Mishemishe za kiredio.
Sina kaniharibia mchongo.
Umbea. Mishemishe za kiredio, kupeleka taarifa, kurudisha taarifa. Mishemishe za kiredio. Umbea. Mishemishe za kiredio, kupeleka taarifa, kurudisha taarifa. Mishemishe za kiredio.
Wewe ndo nene. Mbona hata kwenye kiganja changu hujai?
Oa, mimi sio nene, kuna mtu anaitwa nene, nusu mtu nusu jini. Oa, jiangalie utakuja kulewa supu.
Kama wewe nene, mimi ndo bonge. Kwani huyo mtu ni nani? Mbona mnampa sifa sana? Unaweza kunipeleka alipo?
Oa, mimi kiredio nimeweza kupeleka taarifa. Oa, lakini angalia utakuja kulewa supu.
Kwani huyo nene ni nani? Natamani nimfahamu.
Nene wewe nene
Kaka nene, nene bana we,
nene wewe yawe yawe ya
nene we.
Oa mama mtu vipi hapo niambie hapo.
Poa.
Mbona wangu wangu sasa mimi nakuja huko na unaondoka inakuwaje?
Nilikuwa naenda hapo mbele kwa rafiki yangu.
Vipi za huko mtaani na imekaaje kaje mtaani?
Safi tu. Kwa umekuja kama hivi.
Eh, Sasa mama mtu hapo nakuaibisha nini hapa? Hizi ndio kodi yani ukisikia yeye bampali kinyamwezi kibaharia, dundo hilo hapo chini, hela nyingi sana. Dogi dogi ndio ili hapo. Unatakaje? Umarekani mwingi kama unavyoelewa mwenyewe mama mtu sasa nikataje. Huko kwenyewe nilikopita Kila nakopita watu Nene Nene, yani masista dundo usiseme, sema kwa sababu mimi mwenyewe ujue nakuelewa nazima yani kama unavyojua.
Pigo gani hizo bwana? Unaniaibisha.
Kwa hiyo nikitinga hivi inakuwa namna gani au kibempeni sinatinga tu kibaharia. Keze maelekezo nini?
Mimi hapa sielewi.
Ah, ndo vile uelewi nini zesha ni maisha ya bongo au sio?
Ah.
Basi poa, wewe tuliza hapo kanyaga kama unavyojua.
Kanyageje?
Ah, mimi nitakuzingatia tusema mimi mwenyewe maisha sina kama unavyojua hapa mfukoni mimi nina buka ni 1000 ile na Nyerere. Sitakutosha, utaenda kufanya mazingira mwenyewe mtaani kwako utaishi.
Buku. Haitoshi.
Ah, wewe mama mtu sikiliza bwana, wewe utajiongeza. Maisha yenyewe bongo hapo ushaona zesha naeleweki.
Buku hii.
Eh, mama mtu.
Haitoshi sasa.
Oya, unga unga mwana ndio tu dance yo mamtwe, kanyaga umo tuishi. Wewe jiongeze tu kama unavyojua mwenyewe maisha ya bongo vile vile tunaunga unga.
Pesa sijai. Ndio maana nakupenda.
Eh, kama unavyoelewa. Sasa sikiza mama mtu, weka kinde hiyo hapo nini au sio bwana? Jiongeze mwenyewe kimtaa ishi.
Haya poa basi.
Eh, wewe unajua mwenyewe. Sema nini sikia? Uko mtaani kwako yani viboiboi nini visikuzingue. Mimi nakata miguu na sanua kama unavyojua di tunakula nyama. Wewe ingia mtaani kwako.
Haya poa.
Karibu.
Halo boss. Ule mzigo nishaufikisha sehemu husika uliponielekeza. Nishauweka.
Safi sana kijana. Acha huo mzigo hapo, nimekuona muda mrefu tu. Na tayari nimeshaingiza pesa kwenye akaunti yako. Tazama hapo.
Sawa. Boss, mbona pesa nyingi sana?
Kijana, karibu katika ulimwengu wa nyota tano, yaani 5 star.
Sawa? Sijakuelewa bosi.
Yes. Uwe na siku nzuri kijana.
Sawa, sawa. Sawa bosi.
Nene wewe nene
Kaka nene, nene bana we.
Nene wewe yawe.
Oya nene. Oya nataka nikupe umbea mwanangu nene.
Oya vipi hapo wenyewe msiba au sherehe mbona sikuelewi?
Oya mi fresh Mungu mi fresh. Oya sikia mwanangu, ndio wako leo ametoka na mchezo fulani, afu wewe alifanya ni msea kuliko wewe kwa sababu gani?
Ndugu wangu mimi?
Eh.
Lazia au nani?
Ndio huyo Lazia sio Asia.
Na bonge gani?
Aliita ni bonge.
Anatangaza minamba au?
Anatangaza minamba. Mimi kaambia hivi, yaani huyu demu hapo. Yaani kaka yake ile pale ni aitwa Nene, asa akasema hivi yeye ni bonge.
Ah, kwa amekutangazia hadi minamba yake yani.
Eh, minamba yake. Kwa hiyo
sasa sikiliza, huyo bwege unamjua anapokaa?
Napajua kila kitu fresh, tunaenda kumaliza mwanangu.
Oya, bila kupoteza muda, wewe mimi nipeleke nikamuonyeshe kwamba mimi Nene au yeye bonge au mimi nani.
Twenzetu.
Umbea mishe mishe kila siku.
Shoga yangu mambo? Poa, mzima.
Salama mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa. Labda nitakuwa nimekusumbua hivi, ulikuwa na kazi?
Hamna, niambie ulichoniitia.
Okay. Sasa shoga yangu nilichokuitia hapa kitu kimoja.
Kitu gani?
Yaani unajua pale mtaani kuna mkaka hivi anasifika sana anajiita Nene. Unamjua?
Nene?
Ndio, kwani unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Yaani namkubaliki yule mkaka. Nampendaga.
Kweli?
Eh.
Ila huyo Nene ana mdogo wake. Sasa nikimwonaga yule mdogo wake ndo nachanganyikiwaga kabisa.
Kwa hiyo nampenda Nene mdogo wake?
Ah, hapo mimi nampenda yule mdogo wake.
Oh. Sawa.
Ndio hicho tu shoga yangu cha kuitia. So kama ulikuwa unaenda dukani na mimi nilikuwa naelekea huko, tunaweza kwenda.
Basi tuongeze.
Oa Kiredio vipi mwanangu?
Oh, ndio hapo tushafika tayari mwanangu.
Ah, kwa mwana hapa ndo mtaani kwake, una uhakika?
Ndio.
Sasa sikia Kiredio. Wewe hapo usijaze hivyo yani wewe tembea mwanangu. Hii kesi nimemaliza mwenyewe. Ni wewe tembea mwanangu. Oa. Wewe anaojiita sijui kwamba yeye ndo bonge sijui namba 26. Oa mimi ndo nishatimba sasa. Atoke wa, toka ndani sasa wewe unajiita namba nimekuja. Ah, watu wengine bwana, yani hizi kesi. Oa vipi hapo?